Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, njaa kali ya kumba wananchi wa DR Congo, mmoja kati ya watatu hana chakula, wengi wategemea mizizi aina ya taro. Kuelekea siku ya afya duniani kesho, Umoja wa Mataifa wataka ulimwengu wenye usawa na haki katika mifumo ya afya. Na leo basi mashinani tutasikia kutoka kwake mkurugenzi mkuu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa kuhusu chanjo dhidi ya korona. Karibu. Naam, ni Jumanne ya tarehe 6 mwezi Aprili mwaka 2021, siku ya michezo kwa amani na maendeleo duniani. Nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Tuanze basi uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo, na siku yenyewe ni siku ya Jumanne. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, hali ya ukosefu wa chakula inazidi kuwa mbaya, ambapo mtu mmoja kati ya watatu anakabiliwa na njaa kali. Yamesema hii leo mashirika ya Umoja wa Mataifa likiwemo lile la chakula na kilimo FAO na lile la mpango wa chakula duniani WFP, kama anavyosimulia Arnold Kayanda.
WFP na FAO wanasema idadi hiyo ya watu kukosa chakula ni kubwa kuwahi kutokea na ni sawa na watu milioni 27.3 nchini kote, na wamebaini baada ya uchambuzi wa kitakwimu IPC. Mwakilishi wa WFP nchini DRC Peter Musoko amenukuliwa kupitia taarifa ya WFP na FAO iliyotolewa leo mjini Kinshasa, DRC na Roma, Italia, akisema kwa mara ya kwanza kabisa tumeweza kuchambua idadi kubwa ya wananchi na hiyo imetusaidia kupata taswira kamili ya kiwango cha ukosefu wa chakula DRC. Amesema DRC ina uwezo wa kulisha wananchi wake na kuuza chakula cha ziada nje ya nchi, na hivyo haipaswi kuwa na watoto walala njaa na familia zikikosa mlo kwa siku nzima. Mashirika hayo yamesema mizozo imesalia kuwa sababu kuu ya njaa DRC, ambapo eneo kubwa lililoathirika ni majimbo ya Kivu Kaskazini, Kivu Kusini na Tanganyika yaliyoko mashariki mwa nchi pamoja na eneo la Kasai ambalo hivi karibuni lilikumbwa na mzozo mkubwa zaidi. Sababu nyingine ni kutwama kwa uchumi wa DRC pamoja na janga la corona au COVID-19 ambalo limekuwa na madhara ya kiuchumi na kijamii. Mwakilishi wa FAO DRC Ongone Obame amesema mizozo ya mara kwa mara inatia hofu kubwa na kwamba utulivu wa kisiasa na kijamii ni muhimu ili kuimarisha upatikanaji wa chakula na kujenga mnepo miongoni mwa jamii zilizo hatarini zaidi. Nyuma ya pazia la ukosefu wa chakula ni simulizi za wazazi ambao wameporwa ardhi au kulazimishwa kuhama kuokoa maisha, huku wakishuhudia watoto wao wakiugua kwa sababu ya ukosefu wa chakula. Familia nyingine zimesimulia jinsi zilivyorejea vijijini mwao na kukuta nyumba zao zimetiwa moto na mazao yameporwa, huku wengine wakilazimika kuishi kwa kula taro ambao ni mzizi wa miti upatikanao porini au kisamvu kilichochemshwa kwa maji pekee. FAO na WFP wanatoa wito kwa hatua za dharura kusaidia janga linalokumba wananchi wa DRC, ambao FAO inalenga kuongeza fursa ya kaya kupata pembejeo na mbegu, mifugo na maeneo ya hifadhi ya chakula, ikilenga kufikia watu milioni 1.1 kwenye maeneo yaliyo na uhaba mkubwa wa chakula.
Kuelekea siku ya afya duniani kesho tarehe 7 mwezi Aprili, Umoja wa Mataifa kupitia katibu wake mkuu Antonio Guterres umetilia mkazo maudhui ya mwaka huu ya siku hiyo ya afya ambayo ni kujenga dunia ya usawa zaidi na yenye haki, kwa kuzingatia kuwa janga la corona COVID-19 limefichua ukosefu wa usawa na haki kwenye mifumo ya afya. Jason Nyakundi na maelezo zaidi.
Katika siku ya afya tunaangazia ukosefu wa usawa na haki katika mifumo ya afya, ambapo janga la korona limeonyesha jinsi jamii zetu zisivyo sawa. Ndivyo alivyoanza ujumbe wake Katibu Mkuu Guterres akisema hata ndani ya nchi magonjwa na vifo kutokana na COVID-19 yamekumba zaidi watu na jamii zilizogubikwa na umaskini, mazingira magumu ya maisha na ya kazi, zinabaguliwa na zilizotengwa. Chanjo dhidi ya COVID-19 imepatikana, lakini bado ni nchi tajiri zaidi ndio zimenufaika, akisema jawabu ni huduma ya afya kwa wote.
South Africa, join my team.
Nchini Afrika Kusini, taifa linaloongoza barani Afrika kwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya wagonjwa wa COVID-19, Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la kuhudumia watoto UNICEF linatumia gari lenye matangazo na simulizi za waathirika wa COVID-19 ili kupitisha ujumbe wa kujikinga. Mmoja wa wanufaika ni Brenda Hoza.
Ngiyabonga, sathinteka kakhulu
Tuliathiriwa sana na hili janga, hasa familia yangu. Awamu ya kwanza nilipoteza watu wawili kwenye familia yangu. Katika awamu hii ya pili, wanafamilia watatu wamekufa. Jamii lazima isikilize serikali inaposema tunawe mikono na tusichangamane.
Gari linatoa pia huduma za chanjo dhidi ya korona na vipimo kama asemavyo dereva huyu wa teksi Tembiso Sulu.
Mpango huu umenisaidia sana kwa sababu muda mwingi tuko njiani na hatuna muda. Sasa nina furaha ya kuchunguza afya yangu. Wamegundua nina shinikizo la damu linaloweza kuwa hatari kwa afya yangu. Sasa nafahamu cha kufanya. Bila hili gari nisingalijua.
Wakati Guterres anataka kila mtu kuazimia kufanya kazi ili kuwa na dunia yenye uwiano na usawa wa afya, mshauri wa mawasiliano wa UNICEF nchini Afrika Kusini, Pumla Ntlabati, anajinasibu na mradi wao akisema,
It's one of our innovative methods of bringing messages to the people.
unalenga kuleta usawa kwa kuwa ni moja ya mbinu zetu bunifu za kupeleka ujumbe kwa wananchi.
The whole aim is bringing these messages to where the people are.
Lengo zima ni kupeleka ujumbe pale ambapo watu wapo.
It is capable of broadcasting the messages as it moves.
Gari hili linaweza kutangaza ujumbe kadri linavyotembea, na unaona watu wanageuka kutizama.
And you can see the people turning with the truck. You can see them following the truck.
Unaona watoto wanachukua hatua baada ya kuona ujumbe huo.
You see your children responding to the messages.
Na punde basi tutamsikia Dr. Tedros Ghebreyesus, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO, wakati huu nchi nyingi zikiendelea kutoa chanjo dhidi ya COVID-19. Hiyo ni mashinani, usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, video na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Mwalimu mmoja nchini Iraq, baada ya kuona kwamba shule nchini humo zimefungwa kutokana na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona, aliamua kutumia mitandao ya kijamii kuwafundisha wanafunzi, hususan somo la kemia, na wanafunzi wanasema mbinu hiyo imewasaidia mno. Ahimidiwe Olotu anaeleza zaidi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kama ilivyo katika maeneo mengine duniani, Iraq nako shule zilifungwa ili kupambana na ugonjwa wa COVID-19 na kuongeza changamoto hususan kwa wanafunzi wakimbizi.
درسنا لهذا اليوم الخصائص التجميعية
Mwalimu Ibrahim alitaka kutafuta njia ya kuwasaidia wanafunzi wa sekondari kusoma na kufaulu mitihani ya kemia katika mazingira hayo ambayo wasingeweza kufika shuleni.
الخصائص المحاليل خصائص ولا تعتمد، يعني إذا كان بمذاق سكروزا أو جلوكوزا أو ملح طعام أو أي ملح آخر، ليس بالضرورة لونه ولا طعمه ولا رائحته ولا أي خاصية من خصائص نستخدم التركيز المولالي وليس عملية حدوث لازمة
Ndipo akaanzisha chaneli yake ya YouTube ambayo anaitumia kufundishia hususan wanafunzi wakimbizi. Anachofanya Mwalimu Ibrahim ni anaweka simu yake mbele ya ubao wa kufundishia, kisha anatoa maelezo ya somo husika huku simu yake ikirekodi video hiyo ambayo anaiweka katika mtandao wa YouTube. Mwalimu Ibrahim pia ameanzisha makundi kwenye mitandao ya kijamii na anawaruhusu wanafunzi kumuuliza maswali ya moja kwa moja na mara zote anawajibu. Mwalimu Ibrahim anasema,
أيضا سوف يقل الضغط البخاري كلما ازداد تركيز.
Niliweza kumaliza mtaala mzima chini ya miezi miwili.
الآن نكون قد وصلنا إلى نهاية الدرس.
Ninaendelea kuwasiliana na wanafunzi wangu. Nina vikundi kwenye WhatsApp na Viber.
طبعا سوف نقوم بتحميل هذا الفيديو على قناتي على اليوتيوب باسم المدرس إبراهيم.
Wakati mwingine baada ya saa 6 usiku wananitumia maswali na ninawajibu.
تواصل على الأرقام التالية.
Yafa ambaye ni mwanafunzi anayesoma kwa njia hiyo ya mtandao anaonekana akiangalia maelekezo ya Mwalimu Ibrahim kupitia mtandao wa YouTube, analinganisha kwenye kitabu na kisha anaandika katika daftari lake. Yafa anaeleza namna ambavyo mbinu ya Mwalimu Ibrahim imemsaidia.
کتێبێ.
Ni vigumu kuelewa kila kitu wakati inapobidi kujisomea wewe mwenyewe. Mwalimu anahitaji kuelezea masomo. Nilisoma vizuri na kupata asilimia 86 katika kemia.
جوابا نهائي مرنا دەرکەوێ.
Na sasa basi ni wasaa wa mashinani, tuungane na Dr. Tedros Ghebreyesus. Huyu ni mkurugenzi mkuu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO, na wito wake kuhakikisha kwamba kila nchi inapata chanjo dhidi ya virusi vya korona au COVID-19.
I know
This is a challenging time for many countries as cases and hospitalizations are spiking.
Nafahamu kwamba hizi ni nyakati zilizo na changamoto kwa nchi nyingi, wakati idadi ya wagonjwa wa korona na watu kulazwa hospitalini inaongezeka.
But conversely, it's when cases are spiking that it's the most important time to share vaccines equitably and protect health workers and at-risk communities.
Hata hivyo, ni wakati huu ambapo kuna ongezeko la wagonjwa ndio wakati muhimu wa kugawa chanjo sawia na kulinda watoa huduma wa afya na jamii zilizoko hatarini.
The race is on to get vaccines to those places and groups where they can have the greatest impact.
Tuko mbioni kufikisha chanjo katika maeneo na makundi ya walioathirika zaidi.
Shukrani sana Dr. Tedros Ghebreyesus kwa ujumbe huo. Nami napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini waweza tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na kwenye Twitter rambaza pale Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.